Asubuhi ya leo ndani ya Tubonge, nataka tubonge kitu moja hapa.
All right. Uh-huh.
A friend of mine anafanyanga biashara hapo within Mombasa, hapo maeneo ya Mwembe Tayari, na alikuwa ananiambia kwamba there's something that he does not understand.
Okay. All right.
Anasema opposite door anafanya kazi na jirani yake, wanauza bidhaa almost the same pale, mwanabiashara mwenzake Muhindi, an Indian man, na anasema ya kwamba for the longest time amejaribu kutaka kuemploy some of his relatives ili kusaidiana kuhakikisha kwamba labda ile biashara wameikuza kifamilia, lakini kila wakati akijaribu kutoa ile pendekezo kwa marafiki zake, wafanyabiashara wenzake pale, wanamwambia hapana, never trust your business with a family member.
Okay. All right. All right. Uh-huh. All right. Oh.
Au anamwambia ya kwamba if you want your business to kuanguka, ajiri family members pale.
Eh. Okay.
Lakini yeye anasema ya kwamba me I feel like na unasaidia watu wa nyumbani na pia ni mojawapo ya kuhakikisha kwamba biashara imenoga, manake there is trust.
Uh-huh.
Damu ni nzito kuliko maji mwisho wa siku.
But by the way, Main Man Rio, I have a very small family.
Ndio.
For me, I have a very, very small family.
Ndio.
And the only family I will say ambaye naweza fanya naye kazi. Imagine I will do business with my sister.
Dada yako peke yako.
Yes. I will do business with her because she's business oriented. She's smart.
Yeah. Akona hiyo akili tayari.
Yes. In fact, hata kama kuna uwezekano, she'll become my PA.
Sasa huyu ndio.
Yes.
Kwa uchaguzi 2027 pale.
I will do business with my...
Ndio.
Yeah, she'll become my PA. Because I know she understands issues. I will do business with her.
Uko na imani na yeye.
Niko na imani na yeye.
Sasa huyu jamaa alikuwa anasema ya kwamba a lot of people are discouraging him kufanya biashara na members wa familia yake.
Uh-huh.
Anamwambia bwana, they will not take you serious.
But again pia najua familia pia na
Wanaweza wakakuangusha na siku moja. But sasa yeye alikuwa ana argue, anasema mbona sisi wa Afrika ni ngumu kuajiri family members pale, lakini our brothers, our Indian brothers pale and sisters, unapata generation the Singh Patel sons and relatives
Yeah. Yeah. It is generation after generation after generation. Na unaona yeah. Na biashara inaendelea vizuri sana tu.
wanatoka nyumbani wote kwa Noah, wamejaza Noah, wanaingia kazini, wakitoka kazini wanaingia kwa gari, wanarudi wote nyumba moja.
Yeah. You know? Will you do business with your family, by the way?
It is hard.
You won't.
Sijui sisi wa Afrika jamani tuliangushiwa nini? Sasa sijui kama ni kasumba ya Afrika, because why is it that for the Indian brothers it's working very well, lakini sisi wa Afrika wengine inakuanga
Yes. Producer Voke hataki kumuona dadake kabisa kwenye hiyo biashara yake ya kuuza mayai.
ndio ni wivu ama unaogopa atakufilisisha, na anayapenda yeye mwenyewe anakula stock.
Manake ya producer Voke ni ya kuuza mayai.
Anyway, 0719012700 ndani ya Tubonge asubuhi ya leo tunauliza, why is it that sisi Waafrika wengi hatupendi kuajiri watu wa nyumbani, na ni kasumba gani hii ambayo unakuaga nayo?
Yeah.
Mwenzangu anaambiwa hapa, ukiajiri watu wa nyumbani watakufilisisha kabla ya jua lizame.
Watu wa nyumbani wacha wakae watu wa nyumbani tu. Don't do business with them.
Wewe uko mjini, nasikia Zuli kijana wetu huku Shamakhokho hana kazi, si umwajiri hapo kwako. You can, lakini ni wasiwasi gani ambayo unakuwa uko radhi uende kwingine, lakini usiajiri mtu wa nyumbani?
Yeah. Producer Voke, tuitie Linet aje atupatie maoni yake pia. Why not? Producer Voke, Linet akuje atupatie maoni.
Tusikie jamaa Oti Oti.
Zuli na Aji Baba Mainman Rio, good morning.
Yes sir.
Good morning to you bwana Oti Oti.
Oti Otile mchezi kutoka hapa Kitale Tanzania, Chemichemi Madrid.
Ndio.
Sasa hiyo mambo ya kuajiri watu wa nyumbani wachana na hao watu, watakukula wakumaliza, na hakuna mahali penye utawapeleka juu ni watu wa nyumbani. Watakumaliza na hakuna pahali utawapeleka.
Anaitwa Oti.
Juu unajua ni watu ya nyumbani.
Oti anasema kwamba watu wa nyumbani
Watakumaliza na hakuna mahali utawapeleka.
unapata kwa kampuni pale umeajiri anko yako na anko yako amekushinda umri, anakuambia yeye ndo HR, anaambia HR, mimi ndo HR.
Utamfunga aje?
Wewe ni HR wa hapa, mimi ni HR wa jamii yote ya nyumbani.
Yeah. Linet, karibu sana by the way.
Hello Dan.
Dan Boy kutoka Nakuru.
Yes Dani.
Hakuna sisi wa Afrika, hakuna siku tutaifanya biashara pamoja
Kwa nini?
kama familia.
Ehe.
Unajua, ukiandika familia yako hatakuwa serious na hiyo kazi yako, atakuwa afanya tu kazi akisema, ah, si kazi ni ya ndugu yangu, sasa bidii ni ya nini?
Okay.
Sasa iko hivyo tu.
Hey, unasema ya kwamba ati oh, Watu watasema ya kwamba ni ya ndugu yako.
Hii kazi si ni ya ndugu yangu. Why am I even struggling? Why am I working hard?
Umeandikwa pale chini POS.
Si ni ya ndugu yangu hii kazi.
Ulikuwa unatoaje POS? Private
Private again.
Officer Services ama ni nini? Umeandikwa katika hiyo sekta, lakini wewe unataka kuattend paka board meetings za kampuni. Kisa na baada baba mjomba wako do director pale.
Tuko na Linet hapo by the way. Linet, you'll do business with your family?
Yes, I can.
Ai? Mjomba.
Yes.
Your uncle pale anasema kwamba Linet, nataka bwana mimi ni pia niingie kwa hii biashara yako nikusaidie saidie.
I believe in trust. Chochote inaweza fanyika. Doesn't mean ati familia ikiingia it means ati kazi itaisha. No.
Lakini tumesikia katika stori nyingi za makampuni yao kumekuwa na vita za mafamilia ambao wanaona huwa hawaelewani na huyu, hawaelewani na yule. Do you think that's the best move? Maanake kuna wengine wataleta issue za nyumbani wazilete mpaka kazini pale.
I believe when it's work, it's work. Home, it's home. Establishing boundaries is important.
Kikiumana pale anko amekukosea ama amekuwa afanyi kazi, unaweza kumpiga kalamu.
Tutajua.
Inakuwa ngumu sana bwana. Anaitwa ni Chunguli.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salamu. Umemeza chura kaka?
Ngoja kwanza kijana wa Kimaragoli na mshiriki wa kanisa la PAG. Unajua story mmeipiga mpaka nikasema Manrio bonyeza cha kidude chukua simu yangu. Bonyeza Manrio.
Ndio nishabonyeza kaka.
Wacha tusiongee ni kama watu wenye tunaishi mbinguni. Tunaishi tu hapa duniani. Unaona hata mjini ukija kama tuseme vile mimi na kwa Diani.
Ndio.
Ni rahisi sana kuishi kwa nyumba moja ama kuishi pamoja na mtu ambaye si wa familia, mkiishi kipindi kirefu, na tofauti na kuishi na family member. Family member akishaingia pale ndani anasahau alichokuja, anaona ni chetu. Unaona, kama tuseme umetoa mtu Diani, anasema haha ni hehu, haha, yani hapa ni kwetu tu. Sasa hii ni ya nyumbani tu, unaona?
Haha ni hehu.
Haha ni hehu, huyu ni mwanehu.
Ni msenangu, haha ni hehu.
Huyu ni mwanehu, huyu ni mwanehu, huyu ni mtoto.
Ni hehu baba.
Unaona? Ahadi hiyo msenangu. Sasa unaona? Hata atakuwa akifanya kitu, unajua msenangu tunaielewa ni ya nyumbani pia. Ataelewa kwamba akijua kwamba hii inafanya hii ni kitu. Sasa hata akichukua kazi hata kwa kitu, lakini mtu ambaye sio nyumbani ukimweka kazi, hata kama kuna kitu utacho kwa ukali mwambie wewe fanya hivi, atajua yuko kazi, ndio manake. Haha ni hehu.
Haha ni hehu. Hapa ni kwetu. That is what he's trying to say, by the way.
Anakuambia bwana, ukimwajiri mtu wa nyumbani huwezi mwambia kitu. Ukikosana naye anakuambia haha kwa mpigo.
Ni hehu. Hapa ni kwetu.
Hapa ni kwetu.
Umesikia lakini Linet atasema hapa ni kwetu.
Yes.
And we have those characters kwa familia ambaye yani wao wanafuraga tu kichwa. Linet. Mimi siwezi fanya kazi na mtu wa nyumbani. I'm sorry.
Wapo, siwezi kataa.
I can't.
Wapo.
Me, I will do business with family.
Heri nikufungulie ka biashara. Niseme basi Jitete.
Kando tu.
If you have discipline, anguka mwenyewe.
Yeah.
Kama uko vibaya, anguka mwenyewe.
Okay.
Lakini don't come to what I have established with sweat. Halafu kuje haha ni hehu, tutapigana. Tutapigana.
Mnasalimiwa sana by the way. Anaitwa Zoria Moragwa.
Ndio.
Zoria anasema kwamba morning. Zoria ni commercial wetu hapa Radio Maisha.
Ndio.
Anasema I am surprised that my mom listens to Radio Maisha. We are celebrating 15 years. How? I mean, why are you surprised that your mom listens to Radio Maisha, Zoria?
If your mom is a fan, what's the problem?
Why?
What's the problem if your mom is a fan, jamani?
Yeah.
Tunakupatia information hapa. Tunakupatia information.
I'm telling you.
Sikia Faiza anasemaje hapa. Hello.
Hello.
Good morning.
Morning baba, umeamkaje?
Mimi nimeamka salama, sijui wewe.
Wacha mimi niwaeleze habari ya Wahindi vile wanaendelea.
Tueleze mama.
Wahindi unajua usiye anaweka mtoto wa mjomba ama mtoto wa anti ama dada yangu. Muhindi amezaa mtoto yake, anaendelea na yeye. Mtoto yake akiendelea naye anazaa wengine, anaendelea nao. Achukui famili ingine wala achukui ndugu yake nini, wanaendelea hivyo hivyo hivyo. Na sisi Waafrika, ukiandika mtoto wa dada yako atakuletea maneno mingi, atasema huyu mama mbaya, sijui nini nini. Sasa Wahindi usifikiri anaweka mtoto wa mjomba ama wa shangazi nini nini, ni ile tu family. Mandrio wewe umezaa wako wako, huyo ndio tena utaendelea hivyo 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 hivyo. Ndio maana
Okay.
Amazing.
Hiyo ni siri ambayo sema ni hapo hapo tu.
I love it.
Ni damu fupi.
Yeah.
Mtoto wangu, mtoto wake, mtoto wake, mtoto wangu.
Mtoto wangu.
Kwa hivyo ndio maana unapata labda ni mwanzilishi ni babu.
Yeah.
The great grandfather.
I'm telling you, and they continue with it.
Then
Si ndio Linet, right?
Naambia hata ndugu zetu wa Somali pia katika biashara mambo ni hayo hayo. Sisi ni nani alituangushia ndumba jamani?
Hii hamuaminiani. Si mngeanza kuaminiana kutoka kwa uhusiano kwanza.
Mengi na zaidi ifikapo saa 2 tutakuwa tunazama upande wa pili, lakini kufikia sasa tafakari haya ndani ya Tubonge. You know sometimes una sit down unajiuliza kwa nini siendelee kimaisha, lakini ni hapo hapo nyumbani tu.
Inclusive job, eh? Anasema Solomon Zuli, Main Man Rio na Linet hapo.
Ndio.
Anasema black people hata kuajiri your children ni shida. Surely tunaelekea wapi?
Hata mtoto wake mwenyewe.
Huwezi mwajiri. Unaona atakuibia tu. Afadhali uibiwe na mtu mwingine huko.
Lakini si mtu wa nyumbani. Where we living in jamani. Hai, tafakari haya.